Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'du. Watukufu Waislamu, watukufu kina mama, sasa tunaanza darasa letu tukiwa tuko kwenye kitabu Al-Misbahu Al-Munir fi Ahkami al-Haidhi wan-Nifasi, na leo hii tunaingia kwenye juzu ya tatu baada ya kutokana na juzu ya pili, ambapo mkarara wetu huu tumeugawa ukiwa una juzu tano, na leo tunaondokea juzu ya tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muqaddimatun, huu ni utangulizi. Alhamdu lillahi, kila sifa njema zinastahiki kusifiwa Mwenyezi Mungu. Alhamdulillahi, shukurani njema zote zinastahiki kushukuriwa Mwenyezi Mungu. Rabbil alamin, Bwana wa viumbe vyote. Wassalatu wassalamu, rehma na amani, ala nabiyina Muhammadin, zishukie juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi, na juu ya ahli zake, wa sahbihi, na sahaba zake, na wao ziwashukie rehma na amani. Wa man sara ala hadihi, na mwenye kuenda juu ya kufuata uongofu wake. Wa man sara, na mwenye kuenda ala hadihi, juu ya kufuata uongofu wake, ila yaumi dini, mpaka siku ya malipo. Pazingatie vizuri, nikiweka mnasema nyinyi. Wa man sara, na mwenye kuenda ala hadihi, juu ya kufuata uongofu wake, ila yaumi dini, mpaka siku ya malipo. Wabadu, na baada ya hayo ya shukurani. Wabadu, na baada ya hayo ya shukurani, tunasema kwamba innal kathira minan nisai, hakika wanawake wengi, la yaarifna ahkama alhaidhi, hawajui kabisa hukumu za haidhi, wanifasi, na nifasi, walistihalati, na istihala. Innal kathira minan nisai, hakika wanawake wengi, la yaarifna ahkama alhaidhi, hawajui kabisa hukumu za haidhi, wanifasi, na nifasi, walistihalati, na istihala. Wa huwa amrun khasun, yarhamukillah. Wa huwa amrun khasun, na hilo ni jambo lililohusishwa bihinna, kwa wao ndio wanaopata haidhi na nifasi, na ndio ambao mara nyingine hupatwa na magonjwa hayo ya kutoka damu kinyume na wakati wake. Wa huwa amrun khasun, na hilo ni jambo lililohusishwa bihinna, kwa wao, hilo la haidhi, nifasi na istihala. Walidhalika, na kwa ajili hiyo basi, yajibu ala kulli imra'atin, ina lazim juu ya kila mwanamke, an taarifa hadhihi alahkama, azijue hukumu hizi za haidhi, za nifasi, za istihala, likai takuna ibadatuha, ili iwe ibada yake sahihatan, ni sahihi, kwa sababu ibada za mwanamke zinategemea sana utahara wa haya, hasa nifasi na haidhi. Kuna wakati wa kuswali itamjilia haidhi, kuna wakati wa funga, kuna wakati wa kuwasome Qur'ani, kuna wakati kuna mume na haidhi itakuja, kuna wakati kuzunguka Likaba na haidhi ikifika wakati wake haiheshimu kwamba labda huyu yuko Maka, yuko wapi. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, yajibu ala kulli imra'atin, ina lazim juu ya kila mwanamke, an taarifa hadhihi alahkama, Azijue hukumu hizi, likai takuna ibadatuha sahihatan, ili iwe ibada yake ni sahihi. Wayajibu, na inalazim, ala kulli zaujin, juu ya kila mume, an yataallama hadhihi alahkama, ajifundishe hukumu hizi yule mume mwenyewe, likai yuallima zaujatahu, ili amfundishe mke wake. Wayajibu ala kulli zaujin, ina lazim juu ya kila mume, an yataallama hadhihi alahkama, ajifundishe hukumu hizi za damu ya haidhi na nifasi na istihadha, likai yuallima zaujatahu, ili amfundishe mke wake. Mwanamme baada ya kuoa, jukumu la kufundisha ni lake mwenyewe. Haliwezi hilo amtafute mwalimu amlipe pesa ili amsomeshe mke wake, amtafute mtu amsomeshe mke wake, au wote watoke waende kusoma. Tusije tukaona kwamba hawa wanaume hawa wamejifanya hamnazo, kama hawahusiki kuyatambua haya. Yeye aambiwe tu na mkewe hivi hivi, vikiwa ndivyo, vikiwa sivyo, haya hana habari. Lakini wanaume wanahusika na kujifundisha hukumu hizi kama wanavyohusika kujifundisha ilmu nyingine. Si kwamba ilmu hii ya haidhi, istihadha na nifasi waijue wanawake tu, wanaume hasa waitambue, wawafundishe wake zao. Litokeapo hili, iwe mwanamke anakwenda nalo vizuri na anajua ibada yake inavyokwenda katika hali tatu hizi, ambazo hali mbili kawaida ndo wanawake wanakuwa nazo, haidhi na uzazi, yani damu ya nifasi, lakini hutokezea ziada mara nyingine ikawepo na hiyo istihadha. Wayajibu ala kulli zaujin, na ina lazim juu ya kila mume, an yataallama hadhihi alahkama, ajifundishe hukumu hizi, likai yuallima zaujatahu, ili amfundishe mke wake. Lianna Allaha, kwani hakika Mwenyezi Mungu, sailun kulla ra'in, atamuuliza kila mchunga, amma staraahu, juu ya kile alichompa kukichunga. Hafidha, amekihifadhi, am dhayaa, au amekitelekeza. Baada ya kuoa ndo kaoa, hana habari ya kumsimamia mkewe juu ya lolote la ibada dhidi ya kuzaa basi. Am dhayaa, au kakitelekeza. Mungu ndo kammilikisha mke, atamuuliza mkewe kamchungaje, kamsimamia lipi mpaka Uislamu wake ukadumu na akafa ni Muislamu. Lianna Allaha, kwani hakika Mwenyezi Mungu, sailun, atamuuliza kulla ra'in, kila mchunga, amma staraahu, juu ya kile alichompa kukichunga. Hafidha, amekihifadhi kwa kukifanyia haki kama mke au mtoto, am dhayya, au kakitelekeza. Baada ya kuoa akamfanya mkewe ni mpikaji tu, pengine alikuwa kahifadhi Qur'ani yote ikapotea nyumbani mwake kwa kufanywa yeye ndo mkubwa kuliko hata Mungu. Am dhayya, au kakitelekeza, kapata mtoto kajua kumzaa tu kama kinyesi cha mbuzi, hakumshughulikia, hajui kwenda chuoni kwake, hajui kuswali kwake, yupo tu yeye anampikia na kuwa mrefu kukua maguu. Hata yasala rajula, mpaka atamuuliza mwanamme, an ahli baitihi, kuhusiana na watu wa nyumbani mwake. Hata yasala rajula, mpaka atamuuliza mwanamme, an ahli baitihi, kuhusiana na watu wa nyumbani mwake, mke na watoto. Siku ya Kiyama mtu ataulizwa maswali yanayozidi 100, lakini katika masala hayo ya lazima, basi na swali la mke na watoto. Mke ana haki zake, kazitekeleza kwa kiasi gani? Watoto wana haki zao kwake, kazitekeleza kwa kiasi gani? Ajaweko mtoto hakujua kusoma Qur'ani kisa na sababu yeye, lakini kumlisha alikuwa akimlisha. Ajaweko mtoto alikuwa haswali. Ajaweko mtoto kawa mzinifu, lakini mchangilio pengine uko Kwa baba au kwa mama, kwa sababu na mwanamke naye ataulizwa juu ya watoto wake kawashughulikia kwa kiasi gani. Kwa hiyo na wanaume na wao ni lazima kwao wazisome hukumu hizi. Wa inna maarifata masaili lhaidhi, na hakika kujua masala ya haidhi, min adhami lmuhimmati, ni miongoni mwa mambo muhimu zaidi. Wa inna maarifata masaili lhaidhi, na hakika kujua masala ya haidhi, min a'dhami lmuhimmati, ni miongoni mwa mambo yenye umuhimu mkubwa. Na itafsiriwe hivyo, ni miongoni mwa mambo yenye umuhimu mkubwa. Min a'dhami lmuhimmati, ni miongoni mwa mambo yenye umuhimu mkubwa. Lima yatarattabu alaiha, kwa yale yanayofuatana na hukumu hizo. Lima yatarattabu alaiha, kwa yale yanayofuatana juu yake. Ma la yuhswa, ambayo hayadhibitiki, min alahkami, katika hukumu. Lima yatarattabu alaiha, kwa yale yanayofuatana na masala hayo ya haidhi, ma la yuhswa, ambayo hayadhibitiki, min alahkami, katika hukumu. Kataharati, kama tahara, itabidi ajue hukumu za haidhi ili ajue tahara yake, na ajue hukumu ya nifasi, ajue hukumu ya istihala. Lima yatarattabu alaiha, kwa yale yanayofuatana na masala hayo, ma la yuhsu, ambayo hayadhibitiki, min alahkami, katika hukumu. Kwa maana ni mambo mengi. Ikatolewa mfano kataharati, kama tahara, atakayehaidhika ni yeye, atakayepata damu ya nifasi ni yeye, na ikitokezea istihala ni yeye. Je, utahara wake utakuwaje? Ili awe halali kuswali, ili awe halali kufunga, ili awe halali kwa mume, atajuaje haya? Itamlazimu asome. Kataharati, kama utahara, wasalati, na swala, kwa hali hii ya swali asiswali, wa qiraati alqurani, na kusoma Qurani, kwa hali hii inamruhusi haimruhusi kusoma Qurani, wasaumi, na kufunga. Ajue, pengine anaona haidhi ishamaliza, lakini mara anaona umanjano, mara anaona madoa madoa. Hukumu zote hizo ndio itabidi azijue, ili ajue kwa sasa ni kwa tahara na ni halali kuswali au kusoma Qur'ani, wasaumi, na kufunga, walitikafi, na kuitakifu msikitini. Azisomee hukumu hizi, ajue kwa tatizo hili aate na si haidhi hii istihala. Kwa hiyo kama ni istihala, je, itakuwa halali kuitakifu? Ndiyo, lakini kwa utaratibu gani? Yote ajue. Walhaji, na hija, je, akipata haidhi au damu ya nifasi, lipi lifanyike, lipi lisifanyike? Walbulughi, na kufikilia. Hukumu hizi za haidhi ndo zitamwambia we umefikilia, kwamba mwanamke atajua kufikilia kwa pia kupatikana haidhi, na ndiyo namna kubwa yao. Walwati, na kuingiliwa, kwa hali hizi zilizo, mume atakuwa halali. Watalaqi, na kuachwa, kwa hali hii ameachwa kisheria, ajue kwa hali hii hajaachwa kisheria, na kwa hali hii pengine kaachwa na haidhi. Haya, kaachwa na haidhi, je, eda yake itakuwaje? Kaachwa hana haidhi, je, eda yake itakuwaje? Yote inategemea ayasome masuala haya. Wala iddati, na eda, eda yake itamalizikaje kwa alivyoachwa ana haidhi au ana nifasi pengine, au kaachwa kwenye tahara asijaingiliwa, atajuaje? Asome hukumu hizi. Wal istibrai, na kulitakasa tumbo lake, atajuaje kupitia haidhi kama hatosomea? Alitakase kwa haidhi ngapi? Wal istibrai, na kulitakasa tumbo lake kutokana na kuolewa na mume mwingine kwanza.
Itategemea haidhi ndio itakaomtambulisha. Je, hukumu hizo keshazisomea? Wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo, min al-ahkami, katika hukumu. Wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo, min al-ahkami, katika hukumu. Falidhalika, basi kwa ajili hiyo, raaitu, nimeona. Falidhalika, basi kwa ajili hiyo, raaitu, nimeona, an ajmaa, nikusanye, wa uwadhiha, na niweke wazi, ahamma al-ahkami, hukumu muhimu zao, almutaalliqati biha, zenye kushikamana na mambo hayo ya damu hayo, haidhi, nifasi, istihala. Falidhalika, basi kwa ajili hiyo, raaitu, nimeona, an ajmaa, nikusanye, wa uwadhiha, na niweke wazi, ahamma alahkami, hukumu muhimu, almutaalliqati biha, zenye kushikamana na hayo ya haidhi, istihala na nifasi, allati tashulu ala nisai, hukumu ambazo, allati, hukumu ambazo, tashulu, itakuwa ni wepesi, ala nisai, juu ya wanawake, ala nisai, juu ya wanawake, taallumuha, kujifundisha hukumu hizo. Allati, hukumu ambazo, tashulu, itakuwa ni wepesi, ala nisai, juu ya wanawake, taallumuha, kujifundisha hukumu hizo. Rajia min Allahi, hali mwenye kutarajia kwa Mungu Taala mtukufu. Rajia min Allahi Taala, hali mwenye kutarajia kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, annafa, manufaa, walkabula, na kabuli, yani kukubalika kazi hii tuliyoifanya mpaka Mungu akaweza kuilipia thawabu. Annafa, manufaa, walkabul, na kabul, kwamba Mungu kuikubali kwamba hii ni amali ya kheri na akaweza kuilipia thawabu. Mwisho wa asalullaha taala, ninamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu, an yuwafikani, aniwafikishe mimi, ila kitabati, kunako kuandika, ma huwa asahu wa anfa'u, yale ambayo ni sahihi zaidi na ni yenye manufaa zaidi, lilmuslimina, kwa Waislamu. Wa asalullah, na namuomba Mwenyezi Mungu, an yuwafikani, aniwafikishe mimi, ila kitabati, kuandika, ma huwa asahu, yale ambayo ni sahihi zaidi, wa anfa'u, na yenye manufaa zaidi, lilmuslimina, kwa Waislamu wote. Innahu samiun mujibun, hakika yeye ni mwenye kusikia tena ni mwenye kujibu. Innahu, hakika yeye, samiu, ni mwenye kusikia maombi wanayoomba waja wake, mujibun, tena ni mwenye kujibu yale wanayoyaomba waja wake. Sasa pasemeni, tuwasikieni mmefahamu vipi?
Bismillahirrahmanirrahim. Muqaddimatu, utangulizi. Alhamdulillah, shukrani zote zishukie kwa Mwenyezi Mungu Rabbil Alamin, Bwana wa viumbe wote. Wassalatu, na rehma, wassalam, na amani, ala nabiyina Muhammad, zishukie juu ya bwana wetu Muhammad,
Zishukie
zimshukie wa ala alihi, na juu ya ahli zake, wa sahabihi, na sahaba zake, wa man sara, na mwenye kwenda, ala hadihi, juu ya uongofu wake, ila yaumi ddin, mpaka siku ya malipo. Wa ba'du, na baada ya hayo, inna kathira minan nisai, hakika wanawake wengi, la yaarifna,
sauti zisishuke,
ahkama alhaidhi, hukmu za haidhi, walnifasi, na nifasi, walistihadhati, na damu ya istihadha, wa huwa amru, na hiyo ni jambo, khas, limehusishwa, bihinna, Wao. Walidhalika, na kwa ajili ya hayo, yajibu ala kulli imraati, inalazimu juu ya kila mwanamke, an taarifa hadhihi lahkami, azijue hukumu hizi, likai takuna, ili iwe, ibadatuha sahihatan, hiyo ibada yani sahihi. Inalazimu juu ya kila mwanamume an ajifundishe hadhihi lahkami, hukumu hizi, likai yuallima zawjatahu, ili iwafundishe mke wake, lianna Allaha, kwamba hakika Mwenyezi Mungu, sailu, ameuliza, kula mwenye chungaji, amma staraahu, juu ya kile alichokichunga, hafidhan, amekihifadhi,
juu ya kile alichompa kukichunga.
Amma staraahu, juu ya kile alichompa kukichunga, hafidhan, amekihifadhi, amdhayaa, au amekitelekeza, hatta yasala rajula, mpaka atauliza mwanamme, an ahli baitihi, juu ya watu wa nyumbani kwake,
kuhusiana
an ahli baitihi, kuhusiana na watu wa nyumbani kwake. Wa inna maarifata, hakika kujua, masaili lhaidhi, masuala ya haidhi, min a'dhami lmuhimmati, katika umuhimu mkubwa,
ni katika mambo yenye umuhimu mkubwa.
Min a'dhami lmuhimmati, ni katika mambo yenye umuhimu mkubwa,
ni katika mambo yenye umuhimu zaidi. Tafsiri
Min a'dhami lmuhimmati, ni katika mambo yenye umuhimu zaidi. Lima yatarattabu,
kwa yale yanayofuatana,
lima yatarattabu alaiha, kwa yale yanayofuatana, ma laha yuhsa, kwa yale
ambayo hayadhibitiki,
ma la yuhsa, ambayo hayadhibitiki, min alahkami, kutokana na hukumu, wataharati,
min alahkami, si kwamba kila min kutoka tu, min alahkami, katika hukumu,
min alahkami
au miongoni,
min alahkami, miongoni mwa hukumu, kataharati, kama tahara, wassalati, na swala, wa qiraati lqurani, na kusoma Qurani, wasaumi, na kufunga, walitikafi, na kujitikafi, walhaji, na kuhiji, walbulughi, na kufikiria, walwati, na kuingiliwa, watalaqi, na talaka, waliddati, na eda, walistibrai, na kujitakasa, wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo, min alahkami, katika mambo ya hukumu. Falidhalika, basi kwa ajili hiyo, raaitu, nimeona, an yajmaa, nikusanye, wa uwadhia, na nimeweka wazi,
na niweke wazi,
wa uwadhia, na niweke wazi, ahama alahkami, umuhimu wa hukumu.
Hapana, hicho sicho Kiswahili, si umuhimu wa hukumu. Ahama alahkami, hukumu muhimu zaidi.
Ahama alahkami, umuhimu wa hukumu zaidi, almutaalliqati, yenye kushikamana,
zenye
zenye kushikamana na hayo, allati, ambayo, tasuluhu, itakuwa wepesi.
Itakuwa wepesi ala nisai,
Sauti iseme
rajia min Allahi, kwa kutarajia kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Hali mwenye
Rajia min Allahi, hali mwenye kutarajia kwa Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, annafaa manufaa walqabula. Wa as'alu Allah Taala, na namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu, ayuwafikani, aniwafikishe mimi, ila kitabati, kwenye kuandika
Kunako kuandika.
Kunako kuandika ma huwa
Ma ambayo hayo
yale ambayo hayo aswahu, yaliyokuwa sahihi, wa anfaa, na yenye manufaa, lilmuslimina, kwa Waislamu. Innahu, hakika yeye, samiu, ni mwenye kusikia, mujibu, tena ni mwenye
Haya. Hapo kwa leo tutaweka, kwa leo hii tutaweka hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.